Asanteni sana.
Glory to God.
Wacha mambo ya jicho, hapa ni kanisa. Asanteni sana. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Awe.
Nimefurahi kufika hapa tena. Hii imekuwa ni nyumba yangu. Ninapita kila mara nikiwa na nafasi, na tumekuwa tukija hapa pamoja kuweza kuabudu pamoja kwa miaka na mikaka. Na leo tumekuja na sura tofauti. Iko katika Biblia, sijui ni verse gani, naona wataalamu wako hapa. Inasema mujiepushe na Mafarisayo wanaosimama kando kando ya barabara na kuomba na kuabudu kwa sauti kubwa kuu.
Yes. Kabisa.
Si mtufungulie hiyo chapter kama mnajua. Mumetuwekea kwa screen.
Yes.
Nadhani is one of the best, kila mtu huwa anajua hiyo. Sasa katika Biblia inasema tujiepushe na Mafarisayo wanaosimama kando kando ya barabara na kuomba kwa sauti ya juu ili wapita njia wasikie. Alafu mpita njia anasimama anasema huyu ni mtu ya Mungu, kumbe ni mfarisayo ako kwenye biashara. Si namna hiyo? Kwa nini nimetaja hiyo chapter ama hiyo verse? Ni kwa sababu tumekuwa hapa na tulitembea makanisa kama yote, takriban kama yote Kenya hii. Tulitembea tukiwaomba muweze kutushikilia mkono ili tulete serikali ya wananchi ambayo itaangalia hawa kina mama, wazee, vijana, na zaidi ya hiyo uongozi bora bila ya ufisadi, ili hii Kenya yetu vijana wapate kazi na maisha isonge mbele. Na tukakuja hapa kwa kanisa, si mnakumbuka? Ilikuwa kwanza upande hii, sasa hii tumebadilisha, tuko upande hii. Podium ilikuwa pale.
Yes.
Tukakuja hapa tukaomba, tukazungusha. Na mimi nimeleta viongozi hapa kwa sababu nataka tupitie kila nyayo tuliyogusa katika hii kampeni tukienda kuomba. Nataka hawa viongozi tupite nao pamoja, turekebishe, tuondoe mafarisayo kwa barabara na tuache neno la Mungu liendelee.
Yes.
Hallelujah.
Kwa sababu wale tulikuja nao walitudanganya na Biblia, na kwa sababu wengine wetu tunatoka dini ya Kiislamu hatukuielewa vizuri, because Biblia bado inatuambia tujiepushe na manabii wa uongo. Sasa sisi tulifuata nabii moja hapa Kenya, tukazunguka hii Kenya.
Yes.
Huyo nabii sasa amegeuza kila kitu, Wakenya wanalia kila mahali tukienda tunaambiwa sasa nyinyi ndio mlituambia. Lakini kurudia kosa ndio sasa tumekuja kurekebisha, na tumekuja katika hii kanisa na viongozi mbalimbali.
Kosa.
Na naona kama mchungaji alikuwa na target sisi, kwa sababu hizo maneno umepatiana hapa ni ya kututayarisha. Sijui ni Daniel 2:1 ama ni Daniel,
Yes.
na tukasomewa vitu ambazo zinahitajika katika hiyo safari. Vitu ni 7 ama ni 6?
Saba.
7. Daniel hiyo inasema nini? 2:1. Hiyo nadhani ni ya kuondoa uongozi mbaya na kurekebisha na uongozi mwingine. Kwa hivyo mchungaji, yale yote ambayo umetuambia tumeweza kuyasikia. Na sisi leo tumekuja hapa katika hii kanisa. Unajua ni mahala pamoja peke yake duniani, kwenye kanisa na msikiti, ndipo mahala wewe unaweza kwenda kutubu dhambi zako. Na sisi tumekuja kutubu makosa ambayo tuliofanya. Mtuombee, mtubariki, tuanze safari mpya ya kuweza, tuanze safari mpya. Hiyo ndio nadhani mzuri. Hii ingine. Tuanze safari mpya ya kuweza kukomboa taifa hili letu. Mambo mengi hayaendi vizuri, Uchumi umezorota, watoto wetu wanazidi kuumia na dawa za kulevya, mapanga yamezidi sana, wamama wanapigwa mapanga. Haya yote ni kutokana na uongozi mbaya, uongozi wa kiimla, uongozi dhalim. Na sasa tunataka kubadilisha kulingana na haya maneno ambayo tumeweza kuambiwa. Na mimi nimekaa na nyinyi hapa miaka mingi, nimesimama na nyinyi sana. Hata mchungaji amesema hii barabara ya kukuja kanisani ilikuwa mbovu sana, na sasa hiyo barabara mimi nimemaliza.
Yes. Yes.
Mtaniambia mengine ni nini tuweze kusonga mbele kabisa.
Yes. Moa Moa Jichopevu Jichopevu. Kiongozi wa matendo.
Na mchungaji, sisi tunasema na kutenda. Na tukikuja pia katika hii kanisa, kuna viongozi nimekuja nao leo, na mimi sitachoka. Nimekuja kwa kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi ya vitu vyote kwa hawa viongozi. Nimekuja mtuombee, muwaombee. Hawa ndio wazee wetu, wako mbele yetu, wanataka kutusukuma ili waweze kuboresha maisha ya kila mtu. Na haya yote hayawezi fanyika bila maombi. Na ndio maana sisi leo tumekuja hapa kusema mtuombee, tupate hiyo ujasiri, tupate hiyo nguvu saba tunazoambiwa, ili tuweze kusonga mbele pamoja. Ama nyinyi mnaona hii nchi inaenda aje? Iko sawa? Si mimi nasikia mnalipiwa SHA. Mimi nasikia mko na pesa mfukoni. Mimi nasikia ile maneno ya bottom up iko sawa sasa. Nasikia mama mboga amefungua supermarket.
One time.
Ninasikia mtu ya bodaboda amenunua lori.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hii kanisa hakuna mtu alifaidika na bottom up. Sasa tunataka turekebishe pamoja. Na wacha sasa nizungumze kama kiongozi wenyu mlienipa nafasi hapa katika eneo bunge la Nyali. Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi, one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia. Unajua, tukiwapeleka na njia ya lami hawatajua kuna shida. Ninataka hawa viongozi ukanda mzima wa pwani niwapeleke kwa kanisa za huko ndani ndani, ili kesho niwakumbushe, niwaambie tulienda, hawa watu waliwaombea wakiwa na imani, mkipata mtawakumbuka. Unakumbuka ile barabara ya Kadzandani ya kukuja Prophetic Embassy? Hawa watu wanataka usaidizi sasa, si namna hiyo? Kwa hivyo party leaders, mkiona nawaingiza chochoro tunaenda hivi na hivi, ninataka mkumbuke mahali safari imeanzia. Ninataka haya machungu yanayobebwa na hawa wachungaji, hawa watu wanaosikia hau uzito wa maisha, ninataka kila mkienda nyumbani, mkilala na kuamka, mkumbuke hawa watu, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitasema mengi sana leo, nimekuja na wageni yangu tu kama mbunge wa Nyali ni kusema asanteni pia kwa maombi. Si mnajua hali yangu ya magoti vile ilikuwa, na mkaniombea, asanteni sana. Tutazidi kusimama na kusonga mbele, na mimi nimesema nijiondoe katika uongozi wa kiimla na wa dhulma. Siwezi kukaa katika meza ambayo inasema vijana wapigwe risasi. Siwezi kukaa katika meza ambayo Kenya miaka 60 ya uhuru mama anajifungua mimba ndani ya nyumba kwa sababu hakuna hospitali, hakuna dawa, na ila hali munataka sisi tusimame tushabikie ukiritimba. Heri tutembee peke yetu na wananchi, tutatue ya wananchi badala ya kujaza matumbo yetu. Si namna hiyo? Nimekuja tena kuwaomba kwa moyo mkunjufu. Hawa viongozi muombee. Actually shida kubwa zaidi iliyo mbele yetu sio sisi, ni hawa viongozi. Muombee Mungu, mupige magoti usiku na mchana. Hawa viongozi wasikizane, watupatie kiongozi mmoja, tusonge mbele, tunyakue na kukomboa hii Kenya. Muombee hawa viongozi, Mungu awape hekima na ujasiri. Safari hii hata watu wakienda kanisani, na Mungu atusaidie tusikuje tukapigwa na tear gas hapa. Hawa watu wamefika mpaka kwa kanisa ya Mungu kupiga waumini ndani ya kanisa yake. Muwape hawa maombi ya nguvu, mapenzi, ushikamano, ujasiri. Haya yote mnaolia katika mioyo yenu, haya yote mnapigia Mwenyezi Mungu magoti na kumuomba kila siku, katika Biblia, katika Kurani, kila andiko lina kiongozi wake. Hatuwezi kulia na hatuna kiongozi. Ni lazima tukubali tuna kiongozi ambaye atatufikisha mahala ambapo haya magoti tunayopiga na kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku, hawa viongozi wataweza kutuvukisha daraja. Na sisi tutakaa pembeni mwao kama vijana na kuwakumbusha yale ambao wananchi wanataka. Leo nimekuja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Justin Muturi, nimekuja na Eugene Wamalwa na viongozi wengine, na nimekuja na ndugu yangu hapa pia. Tunatembea hii Kenya tukiwaomba kwa unyenyekevu. Hatutaki pesa, hatutaki lolote, tunataka maombi peke yake, tupambane na hawa watu ambao wameharibu nchi. Kwa hivyo msichoke, hata sisi hatutachoka. Ipo siku Mwenyezi Mungu pia ana mitihani yake. Ipo siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mahala ambapo Wakenya wanataka kufika. Si namna hiyo? Kwa hivyo si mtanisaidia jameni? Mtanisaidia tuombee hawa viongozi. Mupige magoti, waungane, wakuwe kitu kimoja, watupe mwelekeo, waondolewe roho ya matamanio, wapewe roho ya masikizano, kwa sababu wasikizane ili wasaidie wananchi wa jamhuri hii. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sina mengi, nitachukua hii siku yangu, ni siku ya wageni wetu. Nitachukua nafasi hii niweze kuwaita baadhi ya viongozi walioandamana na sisi kwa kuwatambulisha. Okay, nitaweza kuita hawa viongozi, niko na list yao, nitaweza kuwaita hawa viongozi baadaye kwa sababu ya muda. Kwanza tuweze kusikiza viongozi wetu, na nataka Musyoka.